Watu wengi wamekuwa na matumizi mbalimbali ya kompyuta. Wengine hutumia kwa matumizi ya kawaida, wengine hutumia kwa matumizi ya kibiashara na matumizi mengine lukuki. Leo nataka kujikita zaidi kwenye matumizi ya wizi kupitia mtandao, hacking. Tunaambiwa hacking huwa inawatoa pesa nyingi sana kampuni mbalimbali kuzuia kuibiwa taarifa za mifumo yao. Kampuni hizi hutumia mpaka trilioni za pesa kila mwaka. Kupitia jarida la CPO Magazine kwa mwaka 2021, mashambulio ya hacking yatakuwa yakigharimu kiasi cha dola trilioni 6 kutoka kiasi cha dola trilioni 2 zilizoripotiwa mwaka 2019. Matatizo mengi ya wizi wa mtandao yanatajwa kama ni matokeo ya internet ya kasi ambayo kwa sasa inapatikana kwa maeneo mengi ulimwenguni. Tunaambiwa suala la kuhaki mifumo halitokei tu kwa siku moja, huchukua miaka na miaka ili kuwa mkali wa shughuli hiyo. Na kupitia mtandao wa Kaspersky, wacha nikutajie mahaka watano wanaotajwa kuwa ni hatari zaidi ulimwenguni. Matthew Bevan na Richard Price wanatajwa kama hackers namba 5 hatari zaidi ulimwenguni. Hawa walikuwa wakifanya kazi kama timu na wanatajwa kuhaki mifumo ya jeshi mara kadhaa mwaka 1996, ikiwemo ya Griffiss Air Force Base, wakala wa mifumo ya mawasiliano ya jeshi la nchini Uingereza, The Defense Information System Agency, pamoja na kituo cha tafiti za atomic cha Korea, KARI. Bevan alitambulika kama Kuji na Price alitambulika kama Datastream Cowboy. Walishawahi kushutumiwa kwa kutaka kusababisha vita ya tatu ya dunia baada ya kuweka tafiti za kituo cha tafiti za nyuklia za Korea za KARI katika mifumo ya jeshi la Marekani. Wenyewe walisema walikuwa wakitafuta kuhakiki nadharia za UFO kama ni za kweli. Albert Gonzalez anatajwa kama haka nambari 4 hatari zaidi ulimwenguni. Kwa mujibu wa New York Daily News, Gonzalez alianza kuzifanya siri za kompyuta kuonekana hazina maana alipokuwa Miami High School. Alianza kuwa hatari baada ya kutoka kwenye listi ya watuhumiwa kwenye mtandao wa shadowcrew.com na watu kuanza kumtambua kama moja ya mahaka bora duniani. Akiwa na miaka 22, Gonzalez alikamatwa jijini New York kwa kosa la wizi wa kwenye kadi za malipo kwa kuiba data kutoka kwenye mamilioni ya kadi za akaunti za watu. Ili kuepuka kifungo, alikuwa mtoa taarifa wa Secret Service akisaidia kuzuia matukio kadhaa. Wakati huo akilipwa kama mtoa taarifa, Gonzalez aliendelea na masuala ya kihalifu. Akiwa na kundi lake walifanikiwa kuiba kwenye zaidi ya kadi za akaunti za malipo milioni 180 kutoka kampuni mbalimbali kama vile OfficeMax, Dave & Buster's na Boston Market. Waliweza kuiba dola milioni 256 kutoka TJX pekee, na wakati wa kuhukumiwa kwake mwaka 2015, hakimu alimtaja kama binadamu asiyezuilika katika wizi wa kadi za malipo. Adriano Lamo anatajwa kama haka nambari 3 hatari zaidi duniani. Mwaka 2001 akiwa na miaka 20, alitumia maudhui yaliyokuwa hayajalindwa ya mtandao wa Yahoo kuweza kurekebisha makala moja ya Reuters kuongeza nukuu ya uongo inayomhusu mwanasheria mkuu wa serikali John Ashcroft. Lamo alihaki mfumo wao kisha akawashtua wote, mwanasheria na waandishi. Baadaye, baada ya jambo kuwa kubwa, aliwasaidia kuiondoa na kuwasaidia pia kukuza ulinzi wa mtandao wao. Mwaka 2002 alihaki mfumo wa internet wa New York Times kwa wale watu wenye wasifu mkubwa. Huyu walimpa jina ya The Homeless Hacker kutokana na kutojulikana sehemu anayoishi. Anonymous ni kundi linalotajwa kama haka nambari 2 hatari zaidi ulimwenguni. Walianza shughuli hiyo mwaka 2003 kwenye mtandao wa 4chan Message Board kwenye jukwaa lisilofahamika. Hawa walikuwa wakitengeneza majukwaa au forums mbalimbali za mitandao ambazo baadaye huleta shida. Mfano ni mwaka 2008 walihaki mfumo wa makanisa na kuanza kuzifunga website zao na nyingine wakiziweka picha ambazo hazina kitu. FBI na wengine walijaribu kufuatilia kundi hilo, lakini hawajawahi kupata hata alama moja iliyowapelekea kuanza kuwafuatilia. Na haka anayetajwa kuwa namba 1 hatari zaidi ulimwenguni ni Kevin Mitnick. Huyu anatajwa kama star zaidi katika tasnia ya hacking kwa kazi zake. Mwaka 1981 alishtakiwa kwa kuiba vifaa vya kompyuta kutoka Pacific Bells. Mwaka 1982 alihaki mfumo wa mawasiliano wa jeshi la North American Defense Command, NORAD, jambo lililopelekea kutengenezewa movie ya War Games. Mwaka 1989 alihaki mfumo wa Digital Equipment Corporation DEC. Hawa walikuwa ndio watengenezaji nambari 1 wa vifaa vya kompyuta kwa wakati huo, na hii ndio ilimweka kwenye ramani Bwana Mitnick. Baadaye alikamatwa na kufungwa. Alipoachiwa tu akahaki mfumo wa sauti wa Pacific Bells. Katika maisha yake yote ya kuhack, Mitnick hakuwahi hata bahati mbaya kujulikana anatumia njia gani kuhack. Inasemekana alihack na kuwa na mfumo mzima wa Pacific Bells kabla hawajamfungulia kesi na kwenda kujificha kwa miaka miwili. Alipokamatwa Alifungwa kwa kuiba pesa mtandaoni na programu za kompyuta kwa mara kadhaa. Kutokana na jarida la Wired la mwaka 2014, alizindua Mitnick Zero Day Exploit Exchange anayouza software inayowashinda ma highest bidder. Anatajwa kama master wa kuhack mifumo ya mawasiliano. Kwa leo nimemaliza.